Habari, karibuni kwenye kipindi cha Central ya Clouds TV na mimi Monday Super Sub wenu wa makachero wa taifa, naitwa Patrobas Katambi, naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu. Usishangae leo niko hapa kwa niaba ya kufungua kipindi cha Central ya Jumatatu kwa niaba ya makachero uliowazoea siku zote, Ziza Malik, Ali Khashmil, lakini pia na Farhan Kiham. Karibu tuwe wote hadi 3 kamili usiku. Kabla sijamkaribisha Haris Kapiga kwenye rada, ngoja niwape nafasi kidogo makachero watuambie walau weekend yao ilikaaje, kisha rada ya Central itafuata kukupa chakula cha kihabari. Karibu sana.
Asante sana Super Sub wa Central Jumatatu ya leo, Mheshimiwa Patrobas Katambi, naibu waziri, kwa kuja kuungana na sisi Jumatatu ya leo, na ametukaribisha vyema kabisa. Linki moja imeshiba na Farhani yuko hapa. Farhan.
Yep. Alhamdulillah, na kwa sababu ni issue ya weekend, binafsi yangu ni weekend ambayo imekuwa na mchanganyiko wa taarifa nyingi. Taarifa ya kwanza kubwa ilikuwa ni ya bwana mdogo kutokea Pittsburgh, Pennsylvania, katika jimbo la Pennsylvania nchini Marekani, Thomas Matthew Crooks.
Aha.
Huyu bwana mdogo ana umri wa miaka 20. Yeye alifanya jaribio la mauaji kwa mgombea urais na rais wa zamani wa Marekani Donald Trump.
Aha. Mm.
Na kilichonishangaza sana ni umri ambao amekuwa nao wa miaka 20 akijaribu kufanya mauaji ya rais, ikiwa ni jaribio, lakini mwisho wa siku akawa ameuawa na Secret Services.
Mhm.
Lakini baadaye nikawa nimefuatilia baada ya Federal Bureau of Investigation kwa maana FBI wakatoa takwimu zake, anatokea mita chache, yani katika jimbo la Pennsylvania, Pittsburgh, lakini umri wake ni miaka 20 na yupo kwenye club ya kulenga shabaha.
Mm. Mhm.
Yeye yupo, lakini pia ni mwanachama wa Republican. Republican ndio chama cha Rais Joe Biden, na Donald Trump anatokea Democrat.
Joe Biden. Aha. Mhm.
Lakini pia ni bwana mdogo ambaye alishawahi kuchangia charities mbalimbali kwa hadi dola 15 akichangia charities hizo.
Mm.
Watu kutokea katika mji wake, kwa mujibu wa FBI, mji wa Pittsburgh, wanashangazwa na hawakuwahi kutarajia kama bwana mdogo anaweza akafanya hivyo, kwa sababu kwanza amehitimu tu high school, ana umri wa miaka 20.
Mhm.
Lakini Donald Trump anaingia katika list ya marais ambao walishawahi kufanyiwa majaribio ya mauaji lakini yalishindikana.
Mm.
Ronald Reagan alishawahi, lakini pia Roosevelt amewahi na Donald Trump anaingia. Lakini kuna marais ambao wameuawa kwenye majaribio kama haya.
Mhm. Mm.
Mojawapo ni John Francis Kennedy aliuawa, lakini pia baba wa demokrasia Abraham Lincoln ambaye ndo alitafsiri maana demokrasia kwa maana the government of the people, for the people, by the people.
Aha. Mhm.
Abraham Lincoln anatazamwa kama muasisi wa demokrasia, yeye aliuawa. John Francis Kennedy ambaye uwanja wa ndege wa Washington umepewa jina lake la Francis Kennedy Airport, yeye pia aliuawa.
Mhm. Mm. Mhm.
Lakini pia kuna Rais Roosevelt naye pia aliuawa pia. Marais wanne wa Marekani wameuawa wakiwa madarakani kutokana na mashambulio haya. Lakini wastaafu ama marais waliomaliza muda wao pia takriban wanne pia, wakina Francis Kennedy, Ronald Reagan, Donald Trump na wengine wamekutwa na kadhia kama hii. Na risasi silaha aliyotumia ni AR-45 rifle, na point ambayo ilikuwa amearrange video zile footage zimetoka, imetazamwa, lakini mwisho wa siku imekuwa ni story kubwa.
Mhm.
Lakini kikubwa zaidi, Donald Trump anaendelea vizuri na afya yake, na nimemwona Elon Musk, mmiliki wa Twitter, tajiri namba moja duniani, ama mwendorse Donald Trump kama yeye yuko upande wake akimwendorse kuelekea uchaguzi mkuu.
Mm.
Lakini pia kuelekea uchaguzi mkuu, kwa sababu Marekani ipo kwenye uchaguzi mkuu, watu wanasubiri mgombea mwenza wa Donald Trump, nani atamteua kwenda kuwa mgombea mwenza wake.
Mm.
Lakini Joe Biden kwa upande wake Kuna watu wanasema step down aweze kumpisha mtu mwingine awakilishe Republican kuelekea kwenye mbio za urais. Kwa hiyo tusubiri kuona namna gani ambavyo itakavyokuwa, lakini hizi ndio siasa za Marekani, na weekend hii imegonga vichwa vya habari kwa kiasi kikubwa sana.
Kabisa. Za Marekani.
Na weekend hii pia, kabla sijamalizia, ilikuwa ni birthday ya mwanangu Riyad, Julai 13.
Baadaye. Jamani, naomalize kabisa, sasa baadaye.
Nashukuru sana, ametimiza miaka 4.
Hongera, tunatamani sasa na yule mwingine na mwingine aongezeke, mambo yaendelee.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Inshallah, inshallah. Naam, lazima tuwe na watoto wengi na wake wengi walioolewa kihalal.
Sawa.
Halal is beautiful.
Mashallah.
Halal is beautiful.
Yeah. Aha.
Nafasi bado zipo na mmoja kwa bado tatu inshallah. Sema inshallah, tufanye inshallah.
Mashallah. Hongera sana. As long as tutaweza kuamudu wote sawa.
Mwanamke mmoja watoto wawili, yani wawili wawili. Yani wanamudua watoto na mama zao.
Sasa sawa.
Sio tu watoto na mama zao. Tuweke sawa hapo.
Sawa. Sawa, nimekuelewa.
Hapo tupo sawa.
Baadaye utakuja kuniambia kuhusiana na Euro. Watu tumeloa sana jana baada ya Ufaransa ilitokaga, alafu jana tukachagua timu, wengine tukadondokea poa, sio mbaya.
And you look good by the way, you look good.
Lakini thank you, thank you.
Mpendeza sana.
Asante.
Napenda kuona umevaa kitenge, you look good. Hongera sana Zizi.
Farahani, asante.
You look good.
Sawa. Jumanne.
Hata kioo kikipasuka kile, wewe ukitazama pale unaonekana vizuri. You even look good in a broken mirror, wazungu wanasema.
Aye, I like that.
Twende Jumatatu leo.
Sawa, tunajua kabisa kwamba ndugu zetu kutoka CRDB Bank, ukiachana na kwamba tunaekaeka sasa ya kuendelea kupush kuelekea kukimbia mbio ambazo watu tunasema ni mbio ambazo zinakuwa zina maana sana kwa jamii yetu, umeelewa eh? Mbio za malengo and the all stuff, lakini this time around tunarudi tena na Zogo Mchongo. Najua kuna watu wengi sana waliona kipindi cha mwanzo ilivyokuwa kwenye Zogo Mchongo, this time tena wametuletea tena kwetu Zogo Mchongo, kipindi ambacho kinaenda kuanza hivi punde, siku si nyingi yani, kwa sababu tuko nao hapa karibu sana tuweze kuzungumza, utupitishe kwenye Zogo Mchongo inakuwaje. Karibu sana Central kutoka CRDB Bank. Mic yako iko on bila shaka.
Naam, iko on. Nashukuru sana kwa
Habari za CRDB?
CRDB salama kabisa.
Aha. Habari za Zogo Mchongo?
Zogo Mchongo, mambo yameiva na baada ya muda mrefu wa kusubiria, nafikiri kuanzia kesho Watanzania wataenda kupata burudani ambayo walikuwa wakiisubiria kwa muda mrefu tangu msimu wa kwanza tulivyoanza.
Okay. Msimu wa kwanza tupitishe ilivyokuwa. Najua sisi wengi tuliona, lakini kuna mtu anaweza akasema okay, niliangalia msimu wa kwanza ilivyokuwa, lakini na shauku ya kutaka kujua msimu wa pili utakuwa pia na kitu gani tofauti na msimu wa kwanza ilivyokuwa.
Nashukuru sana. Kwa msimu wa kwanza tuliweza kuwa na episode 6 ambapo tulikuwa na wageni kutoka nyanja mbalimbali ikijumlisha watangazaji, wafanyabiashara, washereheshaji na tukapokea maoni mbalimbali kutoka kwa watazamaji wetu pamoja na Watanzania ni kitu gani ambacho tunaweza tukafanya zaidi. So kwenye msimu wa pili kuna mabadiliko mengi. Cha kwanza tukianzia kwenye upande wa host, tumekuwa na co-host mpya.
Yeah.
Host atakuwepo Adamu Mbwana, lakini sasa hivi atakuwa joined na co-host ambaye ni Elizabeth Michael Lulu.
Elizabeth Michael Lulu.
Na pia kwenye upande wa episode tumeboresha zaidi, na kwa sasa hivi tutakuwa na episode 8 ambapo kuna wageni mbalimbali mashuhuri ambao wamehusika huko, na kwa episode ya kwanza ambayo tumeshaanza kufanya teaser yake atakuwepo Salim Kikeke.
Wow. Wow. That's nice. Kuna mtu anaweza kaa anatazama anasema yo, sasa labda niliangalia kidogo episode ya mwanzo ya kwanza ilivyokuwa, nikaona utofauti jinsi ulivyokuwa mwanzo, inakuja hii ya pili, kitu gani kikubwa sana ambacho unatamani kuambia watazamaji ambao labda walikosa kuangalia season ya msimu wa kwanza, waangalie msimu wa pili. Wanasema hiki ni lazima utazame usikose.
Yaani kwa msimu wa pili, kwanza tukianzia na set yenyewe, tumeweza kuweka theme ambayo ni mazingira halisi ya familia ya Mtanzania kwa miaka ya 80 na 90.
Kabisa. Mambo ya vitambaa pale nini?
Na kwa hiyo hii ni kitu ambacho wataburudika, lakini ukiachilia burudani tunajaribu kueneza elimu ya kifedha kwa lugha rahisi zaidi.
Aha.
Wageni wetu hao wamekuwa na maeneo mbalimbali ambayo wamepitia, kuna changamoto pia wamepitia, kwa hiyo wanaweza kuelezea historia zao ambapo watajifunza mengi hao wanaotazama, lakini pia ni nafasi ya wao kuweza kuburudika na kuwafahamu kwa undani zaidi mbali na vile ambavyo wanavifanya katika shughuli zao za kila siku.
That's nice. CRDB haijawahi kuacha kutupa mambo makubwa na mazuri ya kutushangaza. Ndio maana tumeona msimu wa kwanza ulivyokuwa wa Zogo Mchongo, lakini this time pia msimu wa pili kwa jinsi ambavyo tumeona uzinduzi, lakini jinsi ambavyo tumeambiwa itakavyokuwa, inaonekana itakuwa poa sana. Binafsi nimependa kumuona mtu ambaye pengine watu wamezoea kumuona sana kwenye filamu, lakini this time ataenda kuwa pale kama host. Naamini watu wengi sana watafuatilia hiyo show, lakini pia main host pia najua na yeye ni mzuri sana upande huo. Kwa hiyo tutarajia kuona mazuri sana kwenye Zogo Mchongo. Farahani.
Nipo nyuma yako.
Uko nyuma yangu unatafuta nini?
Pengine msimu wa tatu naye anaweza kuwa ni mmoja wa wageni.
Naunga mkono.
Umeona sasa?
Nipo nyuma yako.
Aha.
Naunga mkono hoja, lakini labda pengine labda kwa faida ya mtazamaji, pengine labda sasa mwingine anaweza akasema kwamba wanaotumika mara nyingi ni watu maarufu.
Mhm. Mm.
Lakini labda mwingine labda kwa mfano underground kama sisi au Ziza nani, mwingine ana story yake kwenye hizi episode au msimu mpya, nafasi ya washiriki wa watu ambao labda sio public figures itakuwaje?
Nashukuru. Ni swali zuri. So ukiangalia tumejaribu kuhakikisha kwamba hawa watu maarufu mbali na kile ambacho wanafahamika wanakifanya, lakini wana story mbalimbali ambazo pengine mimi na wewe tulikuwa hatuzijui. Kwanza kupitia Zogo Mchongo watu wanaweza kuzifahamu kwa maana kuwajua zaidi.
Mhm.
Kwa sababu ukiangalia mfano wa mmoja wa wageni wetu ni hao wasemaji wa vilabu vikubwa vya Simba na Yanga.
Mm.
Kabisa.
Watu hawafahamu beyond ile kazi yao ambayo wanafanya kila siku.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo kupitia ile episode yao wanaweza wakajifunza zaidi.
Sasa.
Lakini pia hatuishii tu hapo, tunaangalia namna gani ambavyo tutaweza kushirikisha pia wale watu ambao sio maarufu sana, kwa maana hawako sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini vile ambavyo wanavifanya vina impact kubwa zaidi.
Mm.
Sasa
Kwa hiyo tumeyachukua hayo kwa ajili ya msimu wa tatu
lengo ili ujumbe uweze kufika, watu wanapiga story kifamilia, lakini malengo makubwa zaidi ni matumizi ya fedha, mchakato ukoje, mambo ya
uweze kufika.
Mm.
kibenki na vitu kama hivyo. Ni initiative nzuri sana.
Kiukweli nimeona hiyo seti ya msimu mpya. Nimekumbuka zamani Mama Ziza akikuta hicho kitambaa hata kimoja kimedondoka, we na hujakirudisha kilipokuwa sehemu yake, ni ugomvi sana. Anyways, chochote cha kumalizia kwa mashabiki wa Zogo Mchongo kuelekea siku ya kesho tunaanza rasmi. Tuambie pia time itakuwa inaonekana mara ngapi? Last time nilisikia kama itakuwa ni mara tatu, mara moja Jumanne, lakini itakuwa na marudio siku mbili tofauti. Tupitishe kote huko kwa ajili ya kuwafanya watazamaji waweze kufuatilia Zogo Mchongo.
Nashukuru sana. Mimi ni wasii waweze kufuatilia episode zetu za msimu wa pili wa Zogo Mchongo, na tutakuwa tunaruka kila siku ya Jumanne saa 3 usiku pale Clouds TV.
Mm. Mm. Hapa hapa. Mm.
Na tutakuwa na episode na marudio siku mbili.
Marudio. Mm.
Tutakuwa na Jumatano saa 8:30 mchana, lakini pia na siku ya Jumamosi saa 9 kamili mchana.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo tumewapatia na marudio siku mbili ili kwa wale ambao watashindwa siku ya Jumatano, Jumamosi waweze kupata nafasi ya kutazama Zogo Mchongo.
Mm. Uweze kuona Jumamosi. Sawa. Tunashukuru sana kwa salamu kutoka Zogo Mchongo. Pengine anayetazama mkumbushe jina lako pale ambapo tunamwambia kwa heri.
Nashukuru sana. Mimi naitwa Julius Rite, ni afisa masoko mwandamizi kutoka benki ya CRDB.
Mm. Tunakushukuru sana. Asante kwa kuja Central. Baba mchungaji,
Niambie.
tumekumisi.
Nipo.
Okay.
Nimeona soko mchongo hapo.
Tumekumisi sana. Zogo Mchongo wako hapa.
Nitafuta story yangu niandike afu nipewe mpunga.
Hapana.
Ah, sio hivyo.
Farahani.
Swala sio hela.
Ah, sio hela.
Sawa, ni una kitu.
Una kitu gani utupe pale, so waze benki kupe hela mzee wangu.
Una kitu gani?
Usifanye hivyo mzee wangu.
Ah, basi mimi na idea.
Idea. Hasa hiyo msimu ujao sasa, hiyo utaleta nini?
Ah, hii hapa imeshanipita.
Hii sasa ishakupita, lakini wewe endelea kufuatilia
Meneja wa soko mwandamizi nimepitwa hivi hivi.
Yani kikao ndani ya kikao ni fujo.
Sawa.
Kikao ndani ya kikao ni fujo.
Tutakuchukua msimu ujao.
msimu ujao.
Msemo ujao baba.
Yeah.
Mzee wangu, kikao ndani ya kikao ni fujo.
Sawa. Ni fujo.
Mheshimiwa Naibu Waziri amekukaribisha kwenye chakula cha kihabari. Patrobas Katambi leo ndio main anchor wa Central na tutamuona kwenye link ya pili pia baadaye. So na sisi tuko tayari kwa ajili ya kupata chakula cha kihabari. Rada inafuata Central ya Clouds TV. Haris Kapiga yuko hapa, tulimisi na leo amekuja. Moja watatu ya leo itakuwa imesheheni baraka nyingi sana. Karibu.